Moja kwa moja na kupeleka hadi eneo la Kibra hapa Nairobi, ambapo mwenzangu Shadrack Miti anafuatilia kujengwa na kuboreshwa kwa miundo misingi. Miti za asubuhi, tunafahamu kwamba miaka mitatu minne iliyopita kulijengwa nyumba kule, na hali ya kuwahamisha watu kutoka mitaa ya mabanda kuwapeleka kwa zile nyumba ilikuwa ya utata. Barabara zikajengwa, wengine wakalalamika kwamba majengo yao yanabomolewa ili nafasi ya barabara iweze kuwepo. Sasa hivi shughuli pia inaendelea, hali iko namna gani kwa sasa pale Kibera?
Naam, sijambo mwenzangu Lofty, ni kwamba hapa nilipo ni eneo la Lindi na tumearifiwa kwamba hapa ndipo patajengwa mzunguko wa ile barabara inayotarajiwa kutoka kwenye barabara kuu ya Ngong hadi iweze kuunganishwa na ile barabara ya Langata. Na kwa muda ujenzi wa barabara umekuwa ukiendelea, mradi umekuwepo, na hapo jana serikali ilitoa ilani ikiwafahamisha baadhi ya wakazi wa eneo la Kibra ambao wanadaiwa kujenga na kulivamia eneo linalodaiwa kuwa ardhi ya barabara hiyo waweze kuhama kwa kipindi cha wiki mbili zijazo, ili kwamba kufikia tarehe 16 iwapo hawatakuwa wamehama basi wataondolewa kwa lazima ili waweze kutoa nafasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo. Na kumbuka pamekwepo na vuta ni kuvute kutokana na mradi huo. Wapo baadhi ya wakazi wa eneo la Kibra waliokwenda mahakamani ili kuweza kupinga hatua ya serikali kuweza kuwahamisha, wakisisitiza kwamba japo hawapingi mradi wa ujenzi wa barabara kupita katika eneo hili, wao wanalolitaka ni kuhakikisha kwamba haki imetendwa na kwamba wamepewa haki wanayostahili kwa mujibu wa katiba na haki zao jinsi ilivyonakiliwa katika katiba. Lakini wao wanahofia kwamba licha ya kuwepo amri ya mahakama ikizuia hatua yote kuchukuliwa dhidi yao, wanahofia kwamba serikali inaelekea kuto iheshimu amri hiyo na kwamba huo ukiukaji wa sheria na amri ya mahakama ndio inao watia wasiwasi. Na kwa hivyo tumeungana na baadhi yao waweze kutueleza ni yapi wanayo, ni upi mtazamo wao na ni vipi wanatarajia. Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu kwenye KTN News, na tueleze wewe ni mkaaji wa Kibra na kufikia tarehe 16 mwambiwa kwamba iwapo unaishi katika eneo linaloaminiwa kuwa ni ardhi ya barabara utoke ili ujenzi wa barabara uendelee. Unasemaje?
Mimi sina serikali kwa jina naitwa kwanza kwa jina naitwa Hamid Abdul Kadir. Mimi ni mkazi wa Kibra na mimi ni Mnubi. Na hapa Kibra tumeishi na wenzetu kwa siku mingi sana. Ndio ujenzi ni nzuri sana, naona maendeleo ni mzuri, lakini wakazi wetu siwe tuna watoto tuna nini, au wakazi wote watapelekwa wapi? Ndio sheria imekuja, ndio tumeona mradi, hata kuna alama pale hivi. Na kuna ingine pale kwa nyumba nyanyangu katikati hapo ilikuwa kitambo sana. Hiyo na si uongo. Lakini sasa wakazi hapo mtawaka ama jirani wetu ama tenants. Na ninaomba tu serikali iwe compensate hao watu, hata kama kutafuta nyumba Rongai ama wapi, wapatie hata kama 10,000 ma tenants. Wapatie malando, wapatie ma tenants manyumba, watapata nyumba zingine hapo itakuwa sawa. Kwa sababu mradi ya serikali hatuna shaka nayo na ni maendeleo, lakini ama tena nzuri. Mimi mpaka na mjukuu hapo, mtoto wangu ndo huyu, nimezaa Mluya, nimezaa Mjaluo, nimezaa wengine mpaka madugu wangu, nimezaa mtoto wangu ndo huyu, wataenda wapi? Tumeishi kwa miaka mingi sana. Sasa mimi naomba tu serikali kama kuna njia nyingine wa maintenance wetu wa compensate ama watengeneze nyumba ama mahali watapeleka waweke kwa nyumba nzuri, hapo sina shida.
Asante sana. Karibu sana mama, tueleze, tunakuona unakaa wewe ni mama mzee, na utueleze umeishi Kibra kwa muda gani na serikali inapania kujenga mradi wa barabara. Wewe umejiandaa vipi kutokana na ilani ya jana?
Mimi sijajiandaa kwa sababu kujiandaa, nitajiandaje? Wamekuja kwa siku mbili tatu, na hata kama kujiandaa nitajiandaa namna gani? Sina mahali pa kwenda. Hapa ndio pali pangu, ndio kwangu mimi nakaa. Eh? Serikali inaleta mkimbizi ndani ya nchi yake, hiyo inakuwa ha? Sasa hiyo mimi sikubali, na tuko wengi, na barabara kama wanatupa ilani, ilani unakuja kwa mwenye muhusika, unampatia notice, unamwambia hapo ndio barabara. Lakini sasa makaratasi walitupa ovyo, na hii map tunasikia iko 4 na kesi iko kotini. Kwa nini hawangoji koti kama ni halali? Kwa hiyo mi naona si halali. Kama ni ya serikali, hata bunge kama iko na kesi kotini, inangoja kesi ishe ndio mambo ijadiliwe kotini, ijadiliwe bungeni.
Kwa hivyo shida yako haswa ni nini? Shida yako ni ipi katika ujenzi wa mradi huu, na kutokana na ile ilani mliambiwa kwamba muondoke, tatizo lako na malalamisho yako ni yapi?
Tatizo langu na malalamishi hiyo siku ni kidogo, na serikali lazima itulipe na iangalie sisi tutakaa wapi, sisi na hao watu wote walio hapa, wa tenants na wenye nyumba, na hiyo ndio mapato yetu.
Our tenants wataenda wapi? Tumezoeana nao miaka mingi sana.
Hapa ndo tunapata hao tenants wanatulipa, ndio tunakula na ndio tunasomeshea watoto. Kama sio hivyo, si ndio wakora watakuwa wengi eh?
Umeishi Kibra kwa muda gani na imekuwaje wewe ukaambiwa kwamba nyumba yako iko kwenye nafasi ya ujenzi wa barabara?
Hata mimi nashangaa kwa nini nimeambiwa nyumba yangu iko kwenye nafasi ya barabara, na wakati mimi mwenyewe nilikuwa najua haiko kwenye nafasi ya barabara eh? Sasa mimi nashangaa, manake niliona beacons nikija kuwekewa nikiona, na kuna beacons ziliwekwa kama sisi hatujaona. Manake sasa hii vile TV iko, redio iko, tunaona 2030 vision, kuna maendeleo itakuwa. Wakati ile TV ilikuwa hakuna, wazungu waliandika map zamani, wakasema barabara hiko, lakini wakati huo hakuna TV, hakuna redio eh?
Wapangaji wapewe manyumba,
Wakati wale wako maofisini na map iko ya kutoka Langata, ya kutoka Yaya, Kibera tu Langata, lakini ilipofika Kibera, kwa nini inabadilishwa eh?
tenants wapewe nyumba.
Asante.
Sasa mimi sitaki wakubwa watunyanyase, wafate haki vile ilivyo. Haki ndio inatakikana, hatutaki hujuma.
Asante sana. Wakazi wa Kibra Lofty hawataki hujuma. Na kwa hivyo kumbuka hapo jana Lofty tuliweza kuwasiliana na mbunge wa eneo hili Bwana Ken Okoth kupitia mtandao wa jamii, ambaye alisema kwamba licha ya kwamba wao haupingi mradi huu, lakini wanachokiomba ni kwamba serikali izingatie viwango vifaavyo kwa mujibu wa sheria, ili kwamba hata unapoutekeleza mradi huu, iwapo watawahamisha wakazi, wazingatie haki zao na wafanye hivyo kwa misingi ya utu, ili pasiwepo na yeyote atakayehangaishwa na kuachwa akiwa katika nafasi mbovu. Kwako Lofty.
Asante sana Shadrack Miti pale akiangalia tathmini ile ya ujenzi wa barabara, miundo misingi Kibera na malalamishi ya wale wakazi. Miti atakuwa anatuandalia taarifa hiyo kwa kina katika taarifa zetu zijazo. Na mtazamaji, tumekuandalia mengi kabisa katika